Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema kwamba usione vyaelea ujue vimeundwa. Na hii ni ukweli kabisa. Vitu vingi ambavyo ama vyote tunavyoviona duniani hapa ni vitu ambavyo kuna watu waliumiza kichwa, kuna watu walitumia akili zao nyingi sana ili mradi vitu hivyo viweze kuwezekana. Ninasema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimefikiria leo nikuletee wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha mwanasayansi mmoja nguli duniani. Yaani huyu naweza nikasema ndiye mwanasayansi wa kwanza kwanza kabisa duniani. Lakini huyu ndiye jamaa ambaye alibuni kanuni mbalimbali, kanuni ambazo zinatumika kwenye upigaji wa picha, hasa kwenye kamera, darubini, harubini na vitu vingine mbalimbali vinavyohusisha video. Huyu jamaa ndiye aliyetengeneza kamera ya kwanza kabisa duniani. Alikuwa ni mwanasayansi nguli na amesifika kwa vitabu vyake vingi vizuri, na kipindi hicho kiukweli ilikuwa unapomzungumzia mwanasayansi ni lazima umuongelee huyu jamaa. Lakini leo mimi sitaki kuyaongelea yale yote yake mazuri makubwa aliyoyafanya duniani kama mwanasayansi, ila nataka niongelee moja kati ya jambo ama kisa alichokifanya duniani ambacho ni moja kati ya kitu kilichomwongezea umaarufu zaidi na jina lake kuandikwa kwenye vitabu mbalimbali. Huyu bwana alitaka kubadilisha mto NAILI ama kuufuta kabisa na kuwa bwawa tu, na wala usiwe mto mrefu wa Afrika ambao umepita nchi nyingi kweli kweli hadi kwenye ziwa Victoria, Tanzania. Sasa ilikuwaje? Na huyu jamaa ni nani? Na kwa nini alikuwa na mpango wa kufanya jambo hilo? Kikubwa, ungana nami nikupe kisa kidogo kifupi cha kuvutia, cha kuchekesha na cha kushangaza. Lakini kwanza tumjue yeye ni nani, alizaliwa wapi na mwisho wa siku ilikuwaje? Huyu bwana alizaliwa Basra, eneo lililoko nchini Iraki, na kati ya miaka ya 965. Kiukweli huyu jamaa alipendezwa kwa kufanya mambo mengi kweli kweli katika elimu yake ya mwanga, nyota, kemia, hesabu, tiba, mziki, fizikia, ushairi. Kiukweli alikuwa ni mwanasayansi noma kweli kweli zama hizo, kwa anafahamika kwa jina la Abu Ali Hassan Ibn Ali Hatham. Hili ni jina la Kiarabu, lakini kwenye jina la Kilatini aliitwa Alhazen. Alhazen kiukweli alifanya mambo mengi. Mwanasayansi huyu miaka hiyo alikuwa akizisikia habari mbalimbali kuhusiana na mto NAILI kipindi hicho, na siku moja akawa anatamani sana kuona mto huu, lakini atauona vipi aweze kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na mto huu? Kwa nini ni mrefu kiasi hichi? Hadithi ya bwana huyu inasimuliwa kwa kuanzia nchini Misri. Kipindi hicho nchi ya Misri ilikuwa inakumbwa sana na mafuriko. Mafuriko hayo yote yalikuwa yanasababishwa na mto NAILI. Ni mto ambao ulikuwa unawatesa kweli kweli wana wa Misri. Lakini farao wa kipindi hicho, mfalme, akapata wazo. Ana kila sababu ya kutengeneza miundombinu ambayo itafanya kuufuta kabisa mto huu. Sasa ni nani mtaalamu, mkandarasi yupi ambaye anaweza akaharibu kabisa vyanzo vya mto NAILI au libaki kuwa ziwa tu au bwawa? Sasa ni nani? Lakini habari hizi zilimfikia mwanasayansi huyu kutoka Iraki kwamba kule Misri kuna changamoto kubwa sana, na mfalme wa nchi ya Misri kipindi hicho akatoa donge nono kwamba kwa yeyote atakayefanikisha kutokomeza mafuriko nchini Misri, basi atazawadiwa zawadi kubwa ambayo haina mfano duniani. Alhazen, kwa sababu ya utaalamu wake na ujuzi mkubwa wa sayansi alionao, akaona jambo hili kwake ni dogo kweli kweli, ni lazima afunge safari hadi Misri kwenda kulifanyia kazi jambo hili.
Lakini hata kabla hajaenda, taarifa zilimfikia Farao kwamba yuko mwanasayansi mmoja nguli kutoka Iraki, yeye ameahidi kuutokomeza kabisa mto NAILI na kugeuza kuwa bwawa kabisa. Basi wakatumwa watu kwenda kumfata haraka haraka kumleta nchini Misri. Kwa mbwembwe nyingi, Mr. Alhazen, mwanasayansi nguli duniani wa kwanza, akafika hadi nchini Misri. Lakini alipofika akaenda kuonyeshwa mto NAILI. Kiukweli bwana huyu alitamaki na wala hakuamini kile kikubwa alichokiona kwenye mto NAILI. Unajua, yeye alichukulia poa kweli kweli. Lakini alipoona mto NAILI na alipopiga mahesabu yake akagundua hili jambo haliwezekani kabisa. Eti kuutokomeza mto huu na kugeuza kuwa bwawa, ni kazi kweli kweli. Sasa ni nini atakifanya ikiwa tayari ameshatoa ahadi kwa Farao kwamba yeye ndio mtu pekee na ndio mwisho wa matatizo kutokomeza mto NAILI? Akagundua hapa ni lazima amkwaze mfalme. Kama akizisikia taarifa hizi na mfalme akikwazika, basi bwana huyu ni lazima auawe. Akawaza, akaumiza kichwa ni nini afanye ili aweze kutoa majibu ya kujiridhisha kwa mfalme, kwa sababu ameona kabisa kugeuza mto NAILI kuwa bwawa ni kazi ngumu na wala haitokuja kuwezekana kamwe duniani. Alichokifanya, alitumia akili ndogo tu kutokana na sayansi yake. Bwana huyu akajifanya yeye ni mwenda wazimu, yani akajifanya yeye ni chizi, kichaa, na yote aliyasema yale kwa sababu tu ya ukichaa wake, na wala si mwanasayansi nguli ama mashuhuri aliyekuwa akizungumziwa kanda tofauti tofauti nchini Iraki. Baada ya watumishi wa mfalme kumfikishia taarifa kwamba bwana yule aliyetoa ahadi kwamba ana uwezo wa kutengeneza bwawa kupitia mto NAILI na kutokomeza mto NAILI, kumbe alikuwa ni mwenda wazimu tu, hana uwezo wa kufanya jambo lolote. Na kipindi hicho bwana Alhazen alipojigeuza yeye mwenda wazimu, alikimbia mbio akatokomea na kwenda kujificha kusikojulikana. Yote hii kuhofia kuuawa. Inawezekana hata uenda wazimu wake angetiwa mikononi mwa Farao, ni lazima tu adhabu yake ilikuwa ni kifo, kwa sababu aliwapa matumaini watu wa Misri, lakini mwisho wa siku hakuna alichokifanya. Kukimbia kwa mwanasayansi huyu, hii ilikuwa ni njia mojawapo na ni ya msingi ambayo iliweza kuyaokoa maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Alikwenda kujificha kusikojulikana, na alijificha kipindi cha miaka mingi kweli kweli, yani alijificha kipindi cha miaka 11. Na kipindi chote cha miaka 11 alipokuwa mafichoni, mwanasayansi huyu aliendelea kubuni na kuwaza vitu mbalimbali, na alikuja kujitokeza mbele za watu hadi alipokuja kupata taarifa kwamba mfalme huyu aliyekuwa akimtafuta kwa udi na uvumba amepoteza maisha. Hivyo ndani ya miaka 11 mwanasayansi huyu ndani ya maficho alifanikiwa kufanya mambo mengi na uboreshaji wa kanuni mbalimbali za kisayansi, ikiwemo na kuandika vitabu kadha wa kadha ambavyo hadi leo vinawasaidia watafiti na wasayansi wengine, ili mradi tu mambo yaweze kwenda na kuvumbua vitu tofauti tofauti. Hichi ndicho kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Ni kisa ambacho kinamhusisha mwanasayansi huyu ambaye yeye kwa mawazo yake na kwa akili yake aliamini kwamba ana uwezo wa kuutokomeza ama kuupoteza kabisa mto NAILI, lakini alipokuja kuuona kwa macho yake, kwake lilikuwa ni jambo gumu na hata lisingewezekana. Ila ni nini anaweza akaokoka kwa ahadi yake ambayo amewaahidi wana wa Misri? Aliamua kujifanya yeye ni kichaa, hivyo wakajua yeye ni kichaa tu. Lakini licha ya ukichaa wake, mfalme alisema ni lazima mwenda wazimu huyu atafutwe popote alipo na auawe. Na hichi ndicho kilichomkimbiza Alhazen nchini Misri na kwenda kujificha kusikojulikana ndani ya miaka 11. Na imani umekipata kisa hichi na umejifunza chochote.
Kama una lolote la kuandika, basi usisite, andika komenti yako hapo chini. Tukutane kwa wakati mwingine.